Lakini wewe mwenyewe mzima?
Mimi mzima,
Okay.
wewe familia?
Mimi nashukuru mimi mzima saumu. Alhamdulillah. Nzuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina.
Basi niambie kwema. Chukua lakini saumu tu alilala shamaliza leo alikuwa hajamaliza kwa wengine wamemaliza.
Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu.
Karibu sana.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa adh-dhulma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atana al-yaqin.
Uko mpaka saa ngapi? Saa ngapi? Okay, basi tutakuwa.
Fajazahu Allahu ma jaza nabiyyan an ummatihi wa rasulan qaumihi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzili. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wa qala aidan walaqad ji'tumuna furadan kama khalaqnakum awwala marra. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatunabudi kurejesha shukurani kwa Allah tabaraka wa taala ambaye kwamba amenijalia mimi na wewe kuiona siku kama ya leo na kutuafikia kuingia miongoni mwa ibada tukufu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siko mbele yenu kutoa mawaidha, bali niko mbele yenu kumkaribisha Ustadh Abubakar, insha Allah atutolee kalima. Ustadhi Abubakar.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahabati ajmain, amma ba'd. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kama alivyotangulia Ustadh akatuelezea kwamba tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi kama huu ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili tupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au tumche Mwenyezi Mungu. Akasema katika maneno yake yenye hekima, akasema saumu Ramadhana wajaba bilkitabu wa sunna wal ijma. Akasema hii saumu imethubutu katika faradhi ambayo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kama alivyotangulia, akasema kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Kisha katika sunna akasema bunya alislamu ala khamsi shahadata an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salat wa ita'i zakat wa sawm ramadhan wa hajj albayt man istata'a ila sabili muttafaqun alayh. Akasema wal ijma ni mkusanyiko wa wanazuoni kuhusu nguzo kama hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifaradhishiwa akiwa katika dunia.
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam nguzo ambayo alikabidhiwa mbinguni ni nguzo ya swala, lakini zilizobaki zote alikabidhiwa akiwa katika dunia. Saumu hapa asema asiyamu qismani, akasema hii saumu imegawanyika katika sehemu mbili. Katika Waarabu wanasema kuna mufasilu na mutasilu. Mufasilu bimaana ya kigawanyo au vigawanyo. Nasema hii saumu Ramadhani, hii saumu imegawanyika katika sehemu mbili. Akasema faradhi, imegawanyika katika faradhi wa tatawwu na sunna. Akasema katika faradhi, akasema kutiba faradhi. Hii kutiba ikafasiri kwa maana ya faradhi. Maana kutiba alaikum siyam, fasiri yake ni faradhi, ni faradhi ambayo au furidhan, ni faradhi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia sisi kutekeleza hii nguzo. Akasema wal faradhu, na hii faradhi yanqasimu ila thalathati aqsami, imegawanyika katika sehemu tatu. Katika hii faradhi aliposema kwamba saumu imegawanyika katika sehemu mbili, sehemu ya faradhi na sehemu ya sunna. Kisha akasema wal faradhu, na hii faradhi yanqasimu ila thalathati aqsami, hii faradhi imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza akasema somo Ramadhani, ni hii funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni hii funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika sehemu ya pili akasema somo al-kafara, ni saumu ya kafara. Sehemu ya tatu akasema saumu nadhara, ni saumu ya nadhiri. Saumu ya Ramadhan akasema kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Kisha akasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Hii shahru ramadhana imeifasiri ile aliposema inna anzalnahu fi lailatil qadr. Sasa ile fihi imefasiriwa na shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan. Kwa hivyo huu ni ushahidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ushahidi kamili kuhusu saumu ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kila kitu ni lazima kipatikaniwe dalili zake. Jambo lolote lazima kupatikaniwe dalili. Dalili, asbabu nuzul. Asbabu nuzul ya saumu ni kujizuilia na kula na kunywa. Hizi ndio asbabu nuzul. Asbabu nuzul ya saumu ni kujizuilia na kula na kunywa. Akasema asiyamu yatluqu ala al-imsak, asiyamu yatluqu ala al-imsaki. Asema hii saumu humpelekea mtu kujizuilia. Akasema qala Allahu ta'ala, kwa lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inni nadhartu lirrahmani sawma, haikangu mimi nimeweka nadhiri mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujizuilia kuto kuzungumza jambo lolote, kazi yangu ni kuleta dhikri tu. Akasema asiyam, hii saumu yatluqu ala al-imsaki, humpelekea mtu kujizuilia. Ndio tukasema kwamba kila kitu kina sababu zake.
Asbabu nuzuli ya saumu ndo akasema, akaifasiri akasema asiyamu yutlaqu ala al-imsak, ni kujizuilia na venye kufunguza. Tunampelekea mtu kujizuilia na venye kufunguza. Qala Allah Ta'ala, akasema inni nadhartu lirahmani sawman, nimeweka nadhiri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujizuilia kuto kuzungumza. Akasema imsaka anil kalami, kujizuilia kuto kuzungumza jambo lolote, ninyamaze tu, nilete dhikri, nisome Qur'ani, nilete istighfari, nilete toba basi, au nifanye shughuli zangu ambazo zitaniletea faida katika maisha yangu na kadhalika. Kwa sababu kufunga hakumzuilii mtu kwenda kazini, hakumzuilii mtu kufanya shughuli zake, kwa sababu eti nimefunga. Ulale tu msikitini kwa sababu umefunga, utafuturu nini? Na riziki mpaka utawakali kwa Mwenyezi Mungu, utoke utafute riziki. Kwa hiyo hii kufunga isiwe ni sababu ya mtu kuwa atajilalia tu msikitini kuanzia asubuhi mpaka magharibi. Haisemi namna hiyo. Kujizuilia kutokuzungumza maneno machafu, na mtu akuchokoza mwambie mimi nimefunga, tafadhali. Yaani kazi yako ni kuleta dhikri tu, kumtaja Mwenyezi Mungu, kuleta tasbihi, kuleta kusoma Qur'an na kadhalika, kwa sababu huu ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio alioteremsha Qur'an. Ndio akasema inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, mpaka mwisho wa sura. Kisha tanazzalul malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Asema ile Qur'ani wakati ilipokuwa yashukishwa, malaika walipiga mlolongo, walipanga mlolongo kutoka mbingu ya saba mpaka mbingu ya duniani kwa ajili ya kuipokea Qur'ani. Walipanga safu kutoka mbingu ya kwanza ya saba mpaka mbingu ya kwanza, tena inashuka na Sayyidina Jibril. Ndo akasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbi fiha, waruhu ni Sayyidina Jibril. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya saumu. Akasema almaqsudu bihi, maksudio unao haya alimsaku anil muftirat, makusudio haya yote makusudio. Akasema almaqsudu bihi huna, ya haya yote, makusudio haya yote alimsaku anil muftirati ni kujizuilia, ni kutokamana kujizuilia na vyenye kufunguza. Makusudio ya saumu alimsak ni kujizuilia na vyenye kufunguza, ni kujizuilia kuzungumza maneno machafu, kwa sababu kuzungumza maneno machafu unapunguza zile fadhila za saumu. Akasema min tuluu alfajiri, kutoka alfajiri ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Almaqsudu bihi huna, makusudio haya yote alimsaku anil muftirati, ni kujizuilia, ni kutokamana na kujizuilia na vyenye kufunguza saumu. Akasema min tuluu alfajiri, kutokea alfajiri, wakati ule uliowekwa kuwa ikifika taimu tujizuilie tufunge, ila ghurubi shams, mpaka kuzama kwa jua. Maania, pamoja na kutia nia, kwa sababu innamal a'malu binniyat, jambo lolote huzingatiwa ile nia. Jambo lolote atakalofanya mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huzingatia ile nia. Kwa hivyo haya ndio makusudio ya saumu. Saumu ni kujizuilia na vile ambavyo vitaharibu saumu na kujizuilia vyenye kufunguza saumu. Akasema buniya lislamu ala khamsi, akasema Uislamu umejengewa na mambo matano. Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema umejengewa na mambo matano. Ya kwanza akasema shahada, An la ilaha illa Allah, kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumelelewa, tumezaliwa ndani ya Uislamu na tukalelewa ndani ya Uislamu na tuwezeekea ndani ya Uislamu, na Mwenyezi Mungu atufishe ndani ya Uislamu, kwa sababu mwanadamu siku zote tusijione kwamba sisi ni Waislamu tukatosheka. Hapana, natakikana kila tunapokaa tumwombe Mwenyezi Mungu husnul khatima, kwa sababu kuna wenzetu wengi wameishi katika Uislamu lakini wamekufa hali ya kuwa si Waislamu. Sasa sisi tusijione kwamba kwa sababu sisi ni Waislamu yatakikana tuombe mwisho mwema, kwa sababu hatujui huko mbeleni twendako tutafikia hali gani. Wenzetu wamelelewa katika Uislamu na wakakulia katika Uislamu na wakafa hali ya kuwa si Waislamu. Na kuna wenzetu ambao wamelelewa katika Ukristo, si Waislamu wala haujui kama huu Uislamu, lakini mwisho wakaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakafa hali ya kuwa ni Waislamu. Tena wale ambao wamefanya kusilimu dini hii, dini ya Kiislamu, waliosoma zaidi kuliko sisi ambao tumezaliwa katika Uislamu. Sisi ambao tuko ndani ya Uislamu, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuithamini. Lakini wale wenzetu kwa sababu wana hamu na kuujua Uislamu, wanaosoma nje na ndani kutaka kuujua. Sasa sisi kulingana na yale machafu yetu ambayo tunawafanya sisi Waislamu, imefikia mpaka yule ambaye ataka kuingia katika Uislamu pia ajiuliza mara mbili mbili. Kwa sababu kuna kisa kilinitokea mimi. Kuna mtu alitaka kusilimu. Kuna mtu alitaka kusilimu, lakini sasa akaniambia kwamba mimi Uislamu naupenda na nataka kusilimu, lakini sasa kuna jambo moja ambalo mimi lanishinda, kwa sababu kila nikiangalia Muislamu napata hilo jambo ako nalo. Nikamuuliza jambo gani? Asema Waislamu wote ni walaji migokaa na miraa. Wallahi tena mimi niko kibla hapa. Waislamu wote kila unayemuona ana paketi ya miraa na migokaa. Akikosa miraa ni mgokaa. Na walioko maeneo wote ni Waislamu. Wasiokuwa Waislamu ni mmoja mmoja sana, lakini wengi ni Waislamu. Kwa ujumla wenye kumwasi Mwenyezi Mungu wengi ni Waislamu. Sasa mimi nikamwambia, nikamuuliza hata kwenye Ukristo pia, si kuna wale ambao wenye kuasi Ukristo na wale wenye kufuata? Akasema ndiyo wako. Kwa basi hata Uislamu ni hivyo hivyo. Kuna wale ambao hawaingii kanisani kabisa, lakini si ni Wakristo? Akanambia naam. Nikamwambia basi na sisi pia katika Uislamu kuna wale ambao, kuna wale mu'min na kuna wale Waislamu. Mu'min ni wale ambao wameshikamana na dini ya Mwenyezi Mungu na wameepukana na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakataza. Wale ni mu'min. Na hao Waislamu pia wako. Sasa hao ndio wasema ni katika wale Waislamu ambao wao ni Waislamu tu, hawana ibada yoyote, hawana ibada ya funga wala ya swala wala ya sunna. Ndio Sheikh Nasr Bachu, Nasr Hamisi akatuambia kwamba katika sisi Waislamu tumegawanyika katika sehemu mbili. Kuna Waislamu na kuna walioko ndani ya Uislamu. Kwanza. Pili akasema kuna wenye kuswali na kuna wenye kusimamisha swala. Waislamu ni wale ambao ni Waislamu tu wako katika maeneo. Ni Waislamu tu, alhamdulillah, ni Waislamu. Lakini ni Waislamu hawana ibada yoyote. Hao ndio ni Waislamu.
Lakini mu'min, kuna wale ambao wako ndani ya Uislamu, ambaye yuko ndani ya Uislamu humkosi msikitini. Humkosi msikitini kabisa, kila kipindi utapata kwa ndani ya msikiti. Sasa hao ni katika wale ambao wako ndani ya Uislamu. Na wale Waislamu ni wengi mno kuliko wale wako ndani ya Uislamu. Angalieni, ngojeni Ramadhani ikiisha, watakaobaki ni wale ambao wako ndani ya Uislamu. Ramadhani ikiisha tu, watu wakishaswali Eid akishamaliza, watakaobaki ni wale ambao wako ndani ya Uislamu. Lakini wale ambao ni Waislamu tu wataenda wote, hamtowaona mpaka Ramadhani, Mungu akipenda mtawaona tena. Sasa wale ni watu, ni wale katika wale ambao ni Waislamu tu, lakini hawako ndani ya Uislamu. Na katika ibada vile vile kuna wenye kuswali na kuna wenye kusimamisha swala. Wenye kuswali ni wale ambao mtu anaswali wakati atakao. Ramadhani mpaka Ramadhani ndio utamwona ingia msikitini. Ramadhani ikiisha humuoni tena. Ijumaa mpaka Ijumaa, Ijumaa msikiti wajaa tele, Waislamu watoka wapi? Msikiti wajaa mpaka nje siku ya Ijumaa. Lakini swala za kawaida safu ni tatu, hapo afadhali kidogo zapata safu nne, kule kwetu safu 1.5 au moja, hata moja wakati mwingine haikamiliki. Lakini sasa msikiti umejaa tele sasa. Ikifika magharibi hakuna nafasi, ukichelewa swali nje. Sasa wenye kusimamisha swala ni kidogo kuliko wenye kuswali. Wenye kusimamisha swala ni kidogo mno kuliko wenye kuswali, ni wengi. Hii ndio hali vile ilivyo. Mfano, mwenzetu ametuacha, atashughulikiwa na kadhalika kila kitu, ataletwa pale. Wenyewe wale wenye kumleta watabaki nje, watakaopokea ni wale wenye kusimamisha swala, ndio watampokea, watamswalia. Wakishamaliza, akishatoka, haya wale Waislamu watambeba, watampeleka maziarani. Hii ndio hali ya Uislamu vile iko. Na sasa hii ni hatari kubwa, kwa sababu watoto wetu sasa hivi kusoma dini hawataki. Watoto wetu sasa hivi skuli ni bora kuliko madrasa hivi sasa, na mzazi vile vile amechukulia skuli ni bora kuliko madrasa. Ye mtoto mwenyewe ile madrasa haichukulii muhimu, na we mzazi nawe ndio kabisa, kwa sababu utakuta mzazi siku za skuli anamfanyia bidii yule mtoto kwa hali yoyote, atamwamsha saa 11. Saa 11 ashamwamsha, mwadhini wa pili ashamwamsha, ajitayarishe time, usije ukachelewa. Wengine wanasali leo subuhi hapo, wakati wengine wasali subuhi hapo. Alhamdulillah, kuna wale ambao kidogo wazazi wao zile imani zimewajenga za kidini, tusali nao subuhi hapo, akishamaliza kwenda zao skuli. Sasa hao ni katika wachache tu, lakini wengi waamsha kwa ajili ya kujitayarisha kwenda skuli, si kujitayarisha kuswali, kujitayarisha kwenda skuli. Basi saa 11 kamili iko stage, wakati wengine saa 10:30 basi iko stage, amchukue ndio skuli. Lakini tuangalie siku ya madrasa, mtoto atakuja madrasa saa 3. Siku ya madrasa mtoto aje madrasa saa 3. Tena angalia maajabu, ukiwa mwalimu utaona mambo mengi sana. Mtoto aje madrasa saa 3 hakuvaa uniform. Ukimuuliza uniform iko hapa, akamwambia iko nyumbani. Mbona umekuja bila uniform? Asema nimeisahau. Kuja kwenye amekuja saa 3, kisha uniform hakuivaa, ataka akishakuja umrudishe tena. Sasa umrudishe tena akavaa uniform, yani ile time aipoteze mpaka kija kitambaki saa 6 imefika ndio za nyumbani lunch. Au atakuja hana vitabu vya nyumbani. Ukimuuliza mbona vitabu viko hapa, sasa vitabu umevisahau nyumbani, fuata vitabu, atakuja saa 4. Kwa hivyo hii ni kwamba sisi wazazi hatuna ule umuhimu wa dini. Dini kwetu si muhimu. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasabbihi bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Haya ndio maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sura hii ilishuka katika mji wa Madina wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamrishwa na Mwenyezi Mungu kufanya hijra kwenda zake Madina. Na Mwenyezi Mungu akamteremshia hii sura, na huo ndio ulikuwa mwisho wake Mtume sallallahu alaihi wasallam wa maisha yake, kwa sababu zile aya ziliteremka kwa sababu maalum. Akamwambia sasa wakati uliofika ni kuleta istighfari, kuleta toba. Mama Aisha asema iliposhuka hii sura, Mtume sallallahu alaihi wasallam zile sala zake alistopisha, zile ibada zake alistopisha. Sasa ikawa ni kuleta dhikiri na kumsabiha Mwenyezi Mungu na kuleta istighfari na kuleta toba. Sasa ajua safari ishakaribia na kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa la ajabu ni kwamba sisi ambao tuko ndani ya Uislamu tunashindwa na wale ambao wamesilimu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume, idha jaa nasrullahi wal fath, itakapokuja nusura Mwenyezi Mungu na kufatihiwa mji wa Maka, basi utaona watu wataingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vikuti kwa vikuti. Sasa wenye kusilimu wanaijua dini kuliko sisi ambao tumezoea katika Uislamu. Wenye kusilimu wanaithamini dini ya Mwenyezi Mungu kuliko sisi ambao tumezoea katika Uislamu. Sasa ikiwa hali ni kama hii, tukishaondoka ulimwenguni sisi wazee, wala watoto wataipeleka vipi dini ya Mwenyezi Mungu? Ikiwa sisi wazee wenyewe hatuwatilii mkazo wale watoto kuhusu hii dini yetu. Angalia Mkristo namna anavyompeleka, anavyomfanyia bidii mtoto wake kuhusu Kristo. Angalieni wenzetu wa Kristo namna wanavyowafanyia bidii, wanavyofanyia itihadi kuhusu Ukristo. Lakini sisi hatuwafanyii watoto wetu bidii kuhusu Uislamu wetu. Mkristo mtoto miaka 7 tayari ashaanza kumpeleka kanisani, au miaka 5. Anampa sadaka, anamwambia ukifika unatoa sadaka shilingi 10, 20 na kadhalika, 50. Yaani anamfundisha yale mambo ambayo mambo yale yalikuwa ni sisi ndio tufanye, sio wale. Kwa sababu kullu ma'rufin sadaka, kila jambo jema ni sadaka. Ahabbu alhadithi ilayya asdaqu, kila jambo jema. Sasa yatakikana sisi jambo kama lile alikuwa tulifanye sisi, kwa sababu sisi ndio bora zaidi. Leo mtoto ukimwambia kuhusu sadaka hajui. Ukimpa shilingi 10 mwambie katia kwenye kibenki, haitii. Ataitia mfukoni na kanunue barafu, kwa sababu hukumzoesha. Kwa sababu kumzoesha ni vipi? Waenda naye msikitini, wewe watumbukiza, ambaye na anaitumbukiza. Siku ya Ijumaa vile vile. Yaani unamfundisha yale mambo mazuri, yale mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sisi Uislamu wetu tunaupeleka ndivyo sivyo. Katika mambo matano akasema wa iqami salat, na kusimamisha swala. Nilitangulia kuisema nikasema kwamba katika Uislamu, katika ibada kuna wenye kuswali na kuna wenye kusimamisha swala. Hapa akasema wa iqami salat, na kusimamisha swala. Kwa hiyo tayari hii ishafasiri kwamba kuna wenye kuswali na kuna wenye kusimamisha swala. Wenye kusimamisha swala kila kipindi utapata msikitini, kama nilivyotangulia kusema, kila wakati wa swala utapata kumsimamisha. Hata mtu hangojee adhana. Mwenye kusimamisha swala hangoji mpaka kuadhiniwe. Ile kuadhiniwa ni dharura, imemtokea dharura, adhana imempata huko nyumbani ama yuko shughulini kwake. Lakini Muislamu kukaadhiniwa, kusiadhiniwa hana habari, wala hana habari, hataki kujua. Yeye bora maisha yake yamwendea, alhamdulillah. Hataki kujua kwamba kuna Mwenyezi Mungu, hataki kujua kwamba kuna nguzo 5 za imani, nguzo 6 za imani, hataki kujua kwamba kuna nguzo 5 za Uislamu, hataki kujua kuna nguzo ya ihsani, An ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu, hataki kujua yeye. Yeye bora maisha yake yamwendee, alhamdulillah basi. Ndio akasema wa iqami salat katika sunna, kwa sababu asema kwamba soma Ramadhana wajaba bil kitabu wa sunna wal ijma. Akasema kwamba imethubutu katika kitabu ambayo ni Qur'an na imethubutu katika sunna. Sunna akasema buni al-Islam. Kitabu akasema kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaquna, katika Qur'an. Sasa iqami swala ni katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusimamisha swala ndio hii. Kusimamisha swala ni kila kipindi tuwe ni wenye kuhudhuria katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema kwamba mwenye kusimamisha swala hangoje mpaka swala ikiadhiniwe. Akasema itai zaka, na kutoa zaka kwa wale wenye kuweza. Na zaka kuna zakatul fitri, kuna zaka hizi za kutolewa zakatul mali. Zakatul fitri hata mimi na wewe tukatoa, si lazima tajiri. Kuna zaka ambayo ni hususan kwa tajiri, zile mali zake azipige mukasamu kile kiwango ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruhusu kutoa atoe. Na kuna zakatul fitri, zaka ndogo ndogo ya sadaka hizi. Tudumu katika kutoa sadaka. Khairul abwab bir sadaqa, ubora wa milango ni kutoa sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie, akasema itai zaka, na kutoa zaka, wasoma Ramadhani, na kufunga mwezi mtukufu Ramadhani ambao ndio huu tuko nao, natekeleza saumu. Na jambo lolote napolifanya tutegemee kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye kujua zile nia zetu. Bora tufanye lile jambo kwa ikhlas, tufanye jambo lolote tulifanye katika kwa ikhlas, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kulipa. Kutakabaliwa, kutokutakabaliwa, hizi swala zetu kutakabaliwa, kutokutakabaliwa, saumu zetu za sadaka zetu, hiyo ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Sisi kazi yetu ni ijtihad, kujitahidi. Kuna qiyamu laili, kusimama usiku, kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumshtakia zile haja zetu, matatizo yetu, shida zetu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, irfa izaraka watakillah, asema pandisha kikoi chako, wakati umefika sasa wa kikoi kukipandisha vizuri, kukikaza vizuri, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusimama usiku. Ikiwa tasbiha tuziswali mara mchana, Ramadhani tusali salatu tasbihi, ikiwa tahajjud tusali mara mchana, Ramadhani tusali tahajjudi, kuna zile witri na kadhalika. Qur'ani tuisome kwa wingi ili tuweze kupata zile fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kujitahidi, ijtihad ndio kitu muhimu, kujitahidi, kwa sababu sisi mategemezi yetu yote tunategemea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, riziki zetu, maisha yetu, kulala kwetu, kula kwetu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tabia yake alikuwa ni Qur'an, mpaka ikaja hadithi ikasema kana khuluquhu al-Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa umbile lake lote ni Qur'an. Kwa nini Mwenyezi Mungu alimpandisha daraja? Kwa sababu alikuwa kila jambo lolote alifanyi mpaka angalie Qur'ani asema nini. Kula kwake mpaka angalie Qur'ani asema. Ndio pale akasema samillaha wa kul biaminika wa kul mimma yalika. Akasema unapotaka kula taja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, kitu cha kwanza utaje jina la Mwenyezi Mungu, kisha ule kwa mkono wa kulia na ule pale ambapo pamekuelekea. Haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio bwana huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa sifa ya kana khuluquhul Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa umbile lake ni Qur'an. Akasema kaifa kana Nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kana ahsana nasi khalqan wa khulqan wa khulqu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mzuri wa watu kiumbile na kitwabia, akiwapenda watu. Alikuwa yani si mwenye kumchukia hata adui yake, alikuwa hamchukii. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa katika Alqaba na Sayyidina Abubakar, mlango wa Alqaba, ikashuka surati Lahab, ile tabbat yada abi lahabi wa tabba. Iliposhuka ile sura, sasa Umu Jamil akasema kwamba Muhammad sasa ametuteremshia mashairi, kwa hivyo mimi namtafuta, nikimwona basi nitamwadhibu. Basi Umu Jamil akabeba mawe akaja kwa hasira zote, aja kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Sayyidina Abubakar akamwona vile anavyokuja, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umu Jamili waja, lakini ana vile ninavyomuona ana hasira sana, kwa sababu amebeba mpaka mawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwache aje tu. Basi alikuja. Alipokuja akifika pale Mtume hamuoni, akamwambia Sayyidina Abubakar peke yake, na Mtume kwa pale pale amekaa. Mtume hamuoni, amwona Sayyidina Abubakar peke yake. Akamwambia Sayyidina Abubakar, yuko hapo rafiki yako? Akamwambia mtafute. Mbona simuona? Mbona mtafute, ukimuona malizana naye. Akamtafuta hakumuona, ikabidi akarudi. Akasema mwambie kwamba tukipambana mahali popote, ama zake ama zangu. Hii ni katika sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuhifadhi Mtume kwa hali yoyote. Nini? Kwa sababu ya kulingania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tukisimama na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukisimama na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, Mwenyezi Mungu anatuhifadhi kwa kila kitu. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala